Okay. طيب. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah wabarikini, karibuni tena katika uwanja wa ilmu, kukumbushana, kusomeshana na kwenda, yani faliuballighi shahidu minkum alghaiba. Hilo ndio la muhimu kupata faida. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana wa nabiyyana wa qaidana wa murshidana wa uswatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma ba'du, fa inna khayra alhadithi kitabu Allah tabaraka wa ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minha. Kila sifa kamilifu waheshimiwa wapendwa wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Waislamu na Uislamu, ni zake Allah tabaraka wa taala, yule ambaye tunamtaka msaada kwa kila jambo, Allah ambaye tunamkimbilia kwa kila shida, Allah ambaye tunamtegemea kwa kila jambo tunalolikusudia kulifanya na tunataraji kwake kutunyoshea. Tukiwa wagonjwa tunamkimbilia Allah atuponye. Tukiwa na matatizo ya kidunia, yeye ndio mwenye funguo. Tunamtaka msamaha kwa kila dhambi ndogo na kubwa. Tunamwomba atuongoze na stahdihi, atuthibitishe kwenye hidaya. Nashahidilia kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu kwamba hakuna yeyote anafaa kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Na ninashahidilia kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu kuwa mpenzi wa Allah, mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu, kiigizo chetu, mwombezi wetu siku ya matatizo, Nabii Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Kwa kweli alifikisha ujumbe kwa uaminifu kabisa, kwa uaminifu kabisa, na akaunasihi umma wake, akauacha katika ilmu nzuri na tabia za matendo mazuri. Sote tunamtakia rehema na amani yeye na familia yake takatifu na masahaba wake, rafiki zake waliochangia naye matatizo na starehe, na wale wote waliowafuata kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi na familia zetu, vizazi, ndugu wa karibu, wazazi wetu waliotangulia na mama baba na mabibi na nini, na wale watakaokuja katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika migongo yetu na migongo ya wengine wote. Allahumma amin ya arhamar rahimin, tupokelee dua yetu. Leo wapendwa waheshimiwa, tunaingia katika ulimwengu wa aina nyingine, mlango wa 9 katika kitabu hiki cha Bustani ya Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Bustani, Tukiwa tunajikaribishia katika mabustani matakatifu kama haya ilmu, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhikma, ha? Ni kwamba tuna nia ya kukutana na Mola wetu, tuna nia ya kuingizwa peponi kwa rehema zake. Kama tunavyochoka hapa ulimwenguni, basi tustarehe mchoko wa muda, lakini starehe za milele kwa rahma za Allah jalla jalaluhu. Babun fi tafakkuri fi adhimi makhluqati llahi ta'ala wa fanai dunya wa ahwali al-akhirati wa sairi umurihima wa taqsiri an-nafsi wa tahdhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Anwani ndefu, ina mambo mengi ndani yake hii anwani, japo mlango watu walio tena mfupi kama kuliko wa jana yani. Babu uwanja, mlango wa kuingia katika ilmu ambayo fitafakuri, kwa kuwa sisi ni viumbe tunafikiri. Allah alituumba na hali ya kufikiri, na Qur'ani kule imejaa aya nyingi, la'allakum tatafakkarun. Aya zimetajwa, maelezo, mafundisho. Mwisho wa aya Allah anasema haya yote ili muweze kufikiri. Mwanadamu asifikiri ni hovyo kuliko hata punda na wanyama wengine. Lakini tufikiri katika mambo gani? Fi adhimi makhluqati llahi ta'ala, viumbe vya Allah tunavyoviona na vile tusivyoviona, tunalazimishwa, tunaombwa na Allah tabaraka wa taala katika aya zitakazofuata tuwe tunatulia, tukiangalia miti na mawe, majabali, bahari, nini, upepo na mvua na ghasia, mawingu, nini, kila tatizo lolote lile ni khalqullahi, ni kiumbe katika viumbe vya Allah jalla jalalu. Kwa hiyo tuwe tunafikiri, tusiangalie mambo yanatupita tu yanakwenda narudi kama vile sisi hatuhusiki nayo. Sisi ni viumbe au mwanadamu ni kiumbe mmoja katika mabilioni ya viumbe ambavyo Allah mwenyewe ndo anajua hesabu zake. Wafanai dunia, tukishafikiria tukaangalia mwanzo wa viumbe vingine, vinaanza mbele yetu, tunaviona, vinakuwa, vinanawiri, vinapendeza, tunaviangalia, vinazeheka, vinapukuchika, vinakufa, tunavitizama. Je, vyote tunafanyiwa na Allah jalla jalalu mbele yetu, hatufikiri? Ndio maana mu'min kazi yake ni kufikiri dunia, ulimwengu, ardhi na vilivyomo na vile ambavyo tuliambiwa hatujawahi kuviona, wala hakuna hata dalili inaweza kutupatia fikra viumbe fulani Allah alisema katika Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavisherehesha, vinafananaje? Hatuwezi kupata. Wafanai dunia, kumalizika kwa dunia, kama tunavyoanza na sisi tulikuwepo katika ulimwengu mwingine maiti huko, tukapatikana katika matumbo ya mama zetu, tukazaliwa, tukapanda kama mimea mingine, tunamea, tunakwenda kutoka kwenye utoto hadi ujana, ujana wanamume, wanawake kamili, uzee. Uzee unaanza kutupukuchua, unampukuchua mtu, anapukuchika macho hayaoni, yanaanza kupoteza nuru polepole, masikio hivyo hivyo, yalikuwa yanasikia sana sauti ya mbali, lakini baadaye hata mtu akiongea karibu yako husikii. Meno yanarudi kwa Mola wako, sababu yameota yakafikia mala Hayaendelei tena, yanazeheka, yanaanguka. Hivyo hivyo mwili wetu wote, yani viwiliwili vyetu vyote. Kwa hiyo tukishajua kumalizika kwa dunia, hatua ya kufuata ni nini? Wa ahwali al-akhirah, na misukosuko ya mwisho wa ulimwengu na dunia na uhai wa hapa ardhini. Lazima kufikiria pia huku, sio tu Allah anatuambia iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu inawakaribia wanadamu, ha? Na wao wakiwa katika michezo. Sio tu hivyo, lazima kufikiria akhera. Ukienda vizuri umeshapata bushra, habari njema katika Qur'ani na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama atakayekwenda vibaya akhera, kisha jipangia zile adhabu zote, anaweza ipi katika adhabu nyingi ziko huko? Adhabu ya hapa ulimwenguni hatuwezi, na ndio ni muda kidogo, kama ni mafua, kama ni kuumwa kidole, kama ni donda, kama ni nini, tumbo imeuma, kama kichwa, kama nini, maradhi mengine makubwa na madogo, hatuvumilii. Jamani, nipelekeni hospitali haraka, mimi naona labda ninakufa. Wewe unakufa vipi? Unajua siku utakufa yako. Wasairi umurihima, dunia na akhera. Mambo yanahusu hizi aina mbili za maisha, ulimwengu wa dunia na ulimwengu wa akhera. Je, yote tulifahamishwa? Tuko tayari kupata majibu ya yaumul qiyama? Tukisha yajua haya, Imamu Nawawi anatuwekea sasa tamko lingine, wa taksiri nafsi, kujifikiria kwa nini watu wanafanya madhambi. Sawa, yatakuwa ni madogo. Kijana mmoja aliwahi kuniambia, naambia sasa nyinyi kwa nini mnapenda sana sherehe za music bwana, na mna wake mmeshaoa na nini? Sasa wewe mke wako, dada yako, mama yako akacheze na bwana kule, unaangalia wanamkumbatia, wanamkokota, wanamrusha, wanamgeuza na nini ha? Kwanza music zenyewe watu watakuja yaumul qiyamati, adhabu ipo hapa, na bado mambo mengine ambayo nyinyi mumekula nguruwe, mnafanya nini? Sijaelewa, hamna wivu? Waislamu mnaswali bwana, Ramadhani kija, he, Ramadhani tufunge. Wengine wanakwenda umra na hija, wengine wakiwa na sadaka wanatoa. Vipi? Ah bwana akanambia, unajua mzee, kuna madhambi yanatoka kwa udhu. Kaambia wewe ni faqihi bwana, na kusikia unafahamu, lakini ukifa hujatubu, hujatawadha, vipi, unasemaje? Akakaa kimya. Kwa hiyo wataksiri nafsi, na upungufu wa nafsi, ukimbilia maovu. Ujana unaweza ukamvuruga mtu, lakini mtu akishafikia miaka 40 ndio miaka ya mitume. Ha? Falamma balagha shuda wa balagha 40 sanatan, wa balagha, Allah anaweka kabisa 40 sanatan. Mtu anakuwa akifikia miaka hiyo anamchagua mtakaye kumfanya mtume. Nabii Isa bin Maryam ndiye ameanza utume, inni Abdullahi, bado anabebelewa na mama yake kama ushahidi wa kwamba mama hakuzini. Miujiza yake ikaanzia hapo, akasema angali hapa kwenye mahdi bana. Lakini mitume wote 40 sana mpaka wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofikisha 40 akaijiwa na Jibril alayhi salam. Manake umekuwa mwanamume sasa, umekomaa, tumekuchagua uwe mjumbe wetu kwa wanadamu. Ushirikina umesambaa ulimwengu mzima, Allah haabudiwi tena. Sasa kazi kwako, sio eti kijiji chako hapa wewe na maka yako tu, wewe na makureishi wako. La, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Toka pembeni ya Maka, toka nje ya Maka, toka pembeni ya Makureishi, nenda katika mataifa mengine. Ndio maana Uqba ibn Nafi radhiallahu anhu walipofungua mpaka magharibi kule Maroko kule, anaangalia haoni, kwa sababu hakuwa na vyuma vya kumwonyesha kwamba kule kuna Marekani au Amerika, au wakati ule ilikuwa hakuna Amerika, ulikuwa mataifa mengine, watu wale wekundu wale. Anaambia, wallahi ningelijua kama nyuma ya bahari hii kuna watu, la khutuhu, ningeichafua nikaipasua nikawafuata kule mpaka niwafikishie la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Wale watu kila mara nikiwataja, oh shekhe, ustadhi, wale ni watu wa ajabu shekhe, wanatoka Maka wanafia Ulaya, wamefia Asia, wamefia Afrika, wamefia. Kwani sisi ndio tuzipende nchi zetu? Mbona tumekuja Ulaya kutafuta chakula, tumekwenda Amerikani kutafuta chakula, mpaka wengine wako China, India, wanapigwa watu weusi mpaka wanakufa, lakini hawatoki. Kwa nini? Ameona kule kuna chakula. Kwa hiyo taksiru nafsi ni mtihani mkubwa, yani nafsi ikiwa inahangaika baina ya thawabu na dhambi, kheri huenda kamaliza vizuri, lakini hujui utafia wapi, kwenye kheri wala kwenye shari, kwenye thawabu, kwenye dhambi. Na haya ndio makusudi makubwa ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusome yote, vitabu vyote, na tunakusudiwa tuwe hivi, tuzipige vita nafsi zetu zile amara bisui na zile lawama lawama, zile zinaamrisha maovu. Mtu hasikii bana, sisi ndio hivyo tena, tumeshapigwa mihuri sisi. Mtu akisema sema watu wanaogopa mihuri, yeye anakuambia yeye ameshapigwa muhuri, sijui amejipiga mwenyewe kapigwa na nani? Sasa ndio hapo fi qulubi maradun fazadahum Allahu marada, Allah anawapiga na yeye muhuri kwa sababu wameshajitakia mihuri. Unakuta mtu anahangaika hajui aende wapi. Ukishaiona nafsi yako ukaiweka sawasawa mbele yako ukaipa mafundisho nafsi, nafsi, acha hayo mambo nafsi, basi unaenda kwenye hatua nyingine, wa tahdhibiha. Tahdhib maana yake ni kuikosha, kuifua, kuisugua nafsi chafu. Huwa inasafika. We amua tu, ukiwa sijui mimi nifanyeje bwana, mimi maasi fulani yamenishinda. Kwani akikushinda hapa, kwa kuwa hakuna adhabu pale pale unapofanya dhambi, ndio maana yake hayaandikwi. Wala ala akikupa kamba ndefu ili uweze kutubu, ndio maana umeona kama una ujinga hapa. Hakuna hekima ya wewe kupewa muda wa kuishi. Usije siku ya kiyama ukalaumu nafsi yako, sijui rabbi irji'uni, Bwana wangu nirudishe tena nikatende nini? Acha mambo yako. Walam nu'ammirkum ma fiha ma walam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkar. Wa tahdhibiha, tahdhibi maana yake kuikosha, na wahamliha ala alistiqama, na kuinyanyua nafsi yako, kujinyanyua wewe mzima ukajiweka kwenye mstari wa kunyooka. Istiqama ile tumesoma jana, hili neno limerudi tena hapa kwa sababu maneno yale yale yanarudia katika aina fulani tofauti kutokana na dalili zitakazofuata aya na hadithi sahihi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama a'idhukum, qala Allahu ta'ala, innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Katika surati Saba aya 46. Innama adatu hasrin wa qasrin, hakika kwa ukweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia wale watu wake, anaambia aidhukum biwahida, ninakupeni waadhi, fundisho, na kuombeni na nasihini kwa jambo moja, antaqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Allah. Simameni maana yake nini? Acheni mambo ya masanamu, Leo sasa masanamu ni mengi, pesa zimekuwa masanamu. Kuna mtu anapenda mwanamke mpaka linakuwa ni sanamu lake analiabudu. Kuna mwanaume anapenda, kuna mwanamke anapenda mwanaume mpaka sanamu lake. Nyinyi mnadhani masanamu ya zamani yamebadili rangi? Kuna mtu anapenda nyumba utadhani basi, kuna mwingine anapenda vyeo mpaka mwingine anapenda. Hapa ni antaqumu lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathna, mkiwa wawili, furada, mkiwa mmoja mmoja. Si maana yake hapa ni aina mbalimbali, hapana. Ni namna ya wewe wakati unakaa unafikiri, wakati unazungumza na nafsi yako, zungumza hivyo ukiwa peke yako ni kheri, au mkiwa wawili. Na katika aya hii mwisho pale sana, thumma tatafakkaru, maanake ndani ya tatafakkaru mna thumma hum au antum, fikirieni. Kwa hiyo ni mathna, iko wazi, wawili wawili, au furada, au mmoja mmoja. Lakini mtakapokuwa munafikiri kwa wingi, mtakuwa wengi, na wale wawili kuongeza mmoja mmoja, mmekuwa wengi. Mkiwa watu mamia, mko wengi, mufikirieni, mwe munakaa munafikiri. Sasa watu wengi wametubu. Kwa wale tuliowahi kuonana onana, walikuwa walevi, walikuwa wahuni katika ujana wao walikuwa hatari sana, baadaye wakafa wengine maimamu mashallah. Mama moja alikuwa anapiga maji, yani pombe sana. Siku kulikufa ndugu yake ndio akashtuka, mdogo wangu ukafa kijana kuliko mimi. Akakaa chini akasema, la, na mimi sasa hivi naweza nikafa bana. Tena yule miaka 80 ukimwi ulikuwa mkali sana, mwingi, ndio bado ulikuwa unaanza anza pale, watu hawajua hata ni matatizo gani. Basi vijana wazuri walipukuchika, wanamume kwa wanawake. Alifanya njia pombe kwanza akaacha, baadaye dini kidogo kidogo, kenda mpaka na hija na nini, mpaka leo anazeeka bi mkubwa, mashallah. Hii ni kheri, hii ni fadhila, sio kila mtu atapata hiyo. Usiseme na mimi nikifikia miaka 60 ndio nitatubu. Wewe unajua kama utafika huko? Angalia vile vifo ni vingi ulimwenguni, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alama za kiyama, vifo alharaj, yani qatl mashariki na magharibi, watu mnakaa hivi mnaanguka tu, zilzala zipo, tsunami tulikuwa tujasikia zinatokea, sijui gharka nini, kila kitu kinaua siku hizi. Naam, thumma tatafakkaru, kisha muwe mnafikiria. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenyewe hata kufikiria kwa kweli ndio yule anayemaliza vibaya. Waqala ta'ala, na akaendelea kusema Bwana Allah tabaraka wa taala, Mola wetu, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. Katika surati Al-Imrani kuanzia 90, 190 mpaka 191. Hii inasemaje hii aya? Ndio tunataka tuanze sasa kutafuta hivi viumbe tunaambiwa hapa, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika na Allah jalla jalalu anapenda kuturidhisha sisi waja wake waumini wake kwa kuanza na matamko ya nguvu ya kuhakikisha, na wakati yeye waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, hakuna anaweza kumpinga Allah jalla jalalu kusema maneno yake yana upungufu mahala fulani, lakini kwa kuturidhisha sisi waja wake wengine wabishi, ambia inna fi khalqi samawati, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa kwa mbingu samawati. Samawati hapa Ina tafsiri mbili. Ya kwanza inajulikana ni kila kilichokuwa juu yetu. Hata dari langu hili linaitwa samaa, na ghasia zingine huko na vitu vingine na mambo yakiwa yako juu yako yote ni samaa, yani kila kilichokuwa juu, ma ala wartafaa. Lakini kuna samai mbingu, kuna ya kwanza kama tulivyosikia katika aya nyingi na hadithi na nini na Isra na Mi'raj, Mtume sasa aliingia mbingu ya kwanza wakafungua, mbingu ya pili wakafungua, mbingu, yani milango saba ya mbingu saba, na baina ya mbingu na mbingu ni safari kwa mwendo wa kawaida labda zaidi ya miaka 50,000. Majengo tibakan samawati hizo za hakika, lakini hata mwezi na nini viko juu yetu huko ni masamai, lakini ni sio kama mbingu, chombo kilichojengwa, jengo lenyewe. Sab'a samawati, saba, na namba saba ina nguvu katika maisha ya Muislam, namba saba. Wal ardi, na ardhi, ardhi tunaikanyaga, tunaona na kila kitu, lakini samawati kule hatujafika. Wakhtilafi leili wan nahari, na kutofautiana kwa mchana na usiku. Mchana unafukuza usiku na usiku unafukuza mchana. Ha? La ayati liulil albab, ni alama za uweza, za nguvu, dalili za nguvu za Allah muumba kwa akina nani? Lakini wale wenye kufikiri. Kumbe wenye kufikiri wanaitwaje? Ulil albab, ulul albab, wenye akili, wenye busara, wenye kuwa na nyakati za kufikiri na kutaamali na kuona na kuchuja na kuchakacha na kuchakachua, yani kujiuliza maswali mengine huna jibu, kwa sababu kuna viumbe hatujaviona na hatuwezi kuviona kabla ya akhera, lakini habari tunazo. Hilo ni group la kwanza. Na kuna viumbe tulivisikia tukaviona, na kuna vingine tuliviona lakini hatujui maana yake, umuhimu wake, tunakanyaga tunapita tu. Na viumbe vingine tunasikia vipo, lakini kuviona ni mpaka tuvae vyombo vile vinavyoona mbali, kama sayari kutoka hapa ardhini kwenda mwezini zaidi ya 389,400 kilomita.
Haya, kesho tukijaliwa.
Kilomita hizo, hebu sikilizeni umbali wa sisi tuna na mwezi, na ndio mwezi uko karibu yetu na sisi. Tumeuona mwezi kwa mbali kutokana na vyombo, lakini kuna kiumbe anakupiga moyoni, mwilini, anakutia homa, anakutia baridi, anakutia joto, unaumwa, hutoki ndani, wewe na kilo zako na urefu wako na uzito wako. Huyu naye utamuona vipi? Unakimbia tu kutafuta dawa, sijui naumwa hivyo. Kwanza wanakuchota damu au sijui mate, sijui nini, vitu vinaweza vikawasaidia wale matabibu kuona sumu gani, tatizo gani liko mwilini mwako linakutia baridi kali, linakutia joto kali, mara unahangaika, hupati usingizi, unatapika, ni kitu gani wewe kinakusumbua? Kamdudu ambako hata kwa jicho la aina gani hauwezi kuona, hadi wakuchote damu ndo waone mle au tumboni nini. Hivi viumbe vipo vingi sana Waislamu. Tutafikiri wapo wa wazee wetu, Allah warehemu, Ikna Ibn Sina, huko nyuma karne nyingi walishughulika kwa kutumia hizi aya, thumma tatafakaru, Liulil albab, mfikiri wenye akili. Wakagundua, wamegundua hisabu, kwa sababu kupishana, ikhtilafu leili wa nahari, kupishana kwa usiku na mchana ni mathematic, ni hisabu hizo. Kutokana na usiku na mchana, Waarabu wameweka na hisabu, mzungu akaja akachukua, zinaitwa shifre arabi, yani hesabu za Kiarabu. Kwa nini walifikiri? Waislamu wengi wa leo hawafikiri vizuri, tunafikiri tu sijui magomvi, radi na maradi. Ndiyo, ni vizuri kufanya radi katika kutengeneza vizuri, lakini tukikalia huyu kasema yule kasema na nini, radi radi radi, mpaka zinachukua muda wa kufanya jihadi ya fisabilillahi katika aina nyingi na viwanja vingi. Tuweke watu wakuwa wanafanya radi, lakini wengine nao washughulike na dawa. Utakalia mtu mgonjwa huyu wakufa ndio utatibu? La hayata liman tunadi. Akisha kufa unadhani kufa ni mpaka tu kufa eh? Mwili tu hamna roho. Hata mtu akiwa hana fikra nzuri, maiti hiyo, maiti inatembea tu, inakula inakunywa, imalize siku zake ife. Mwanadamu mzima ni mwenye albab alub, mwenye kukaa na anapanga, anafikiri mazuri ni haya ni yatende, mabaya ni yale ni yaepuke, haya maneno mazuri ni yaseme, nifundishe, na haya pana. Hey, Allah akawasifu akasema al ulul albabi, wenye akili na busara, alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, wakiwa wima wamesimama, wanaangalia mashariki na magharibi, juu na chini, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vizuri vimepangwa kwa hekima, vimepangika vizuri. Allah anatuambia thumma rjii albasara karrataini, rudisheni macho yenu juu mbinguni, angalieni, hasa usiku, nyota za aina mbalimbali, ndogo kubwa, zinazoruka zinakimbia, zingine eh? Na mama yao mwezi anapata kwa jua mwanga, anatuangarishia kidogo, na zile saa nyota zingine tunaona kwa mbali. Wako wima wanamkumbuka Allah subhanallah, subhanallah. Maanake subhanallah, utakatifu kwa uweza wa huyu aliyeumba bila mifano. Leo tukitaka kufanya jambo lolote, sio motokari, tunaangalia kidudu kidogo hivi eh? Tutengeneze benzi, tutengeneze treni kwa kidudu kimepita mbele yako, kimdudu cha Allah eh? Tukitengeneza basi kimdudu cha Allah eh? Lakini Allah anaitwa Al-Fatir. Fatir ni mwenyewe anaumba bila mfano wowote kwa utaalamu wake. Yadhkuruna Allaha, wanamtaja Allah. Kwa nini hawamtaji Rabb alalamina? Rabu manake ni mlezi mmakinishaji wa maisha, kisha tuumbia vitu vyote na kila kitu. Sasa lazima tujue nini cha kumfanyia huyu muumbaji, ni ibada. Ndio maana ni Allah almabudu bihaqin, mwenye kuabudiwa kwa haki. Lazima kila mara tunaposoma maneno ya Allah tunayachuja kwa utaratibu sana, tutafahamu mambo mengi sana hapa. Aya moja inaweza katuchukua hata wiki mbili tatu. Qiyaman, wakiwa wima, sio wengine. Dhikrullah ni wakati ametoa salamu alaikum, salamu alaikum, amekaa kwenye mkeka tu peke yake. Hapana, wewe nenda kazini, nenda popote, nenda nini, unakwenda na subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wakabirhu takbira, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Sema hivyo barabarani, sema hivyo unakosha vyombo, sema hivyo ukifua, sema hivyo ukifagia, sema hivyo ukienda sokoni, sema hivyo ukipika, sema hivyo popote pale. Yadhkuruna Allaha qiyaman, mtindo wa kwanza. Wa pili, wa qu'udan, na wakiwa wameketi. Lakini leo tukiketi katika saloni zetu, kwanza simu iko wapi? Siku hizi kuna mke wenza wa televisheni. Mke wenza ni nani? Simu. Bi mdogo kisha chukua nafasi ya televisheni. Kwanza ilikuwa ni remote control, Unafinya, unakwenda, unarudi, unapanda, unashuka, masaa na masaa na masaa, kutwa mbili tatu. Lakini leo kuna bi mdogo simu anakwambia hapana, achana mambo ya TV, niangalie mimi nitakupeleka mbali zaidi kuliko huyo TV. Fitna nyingine katika fitna zile ambazo hatuwezi kuziepuka, waquudan, na ukiwa umeketi. Sasa wewe ukiwa umeketi, chukua kitabu, soma kidogo, hata hivyo hivyo simu ya kufungua mahala pana ilmu, pana kheri, pana nasaha nyingi sana. Kuna wakati na ona vitu kwenye YouTube ilmu fulani, na saa hizi ilmu zingelikuwa ningali kijana miaka 20 ningelikunywa nikawa alimu mkubwa, lakini zinakuja nazeeka bwana, zinakuja nazeeka. Waquudan, basi ukiketi usisahau, hata kama umekaa kwenye makochi mazuri yananepa nepa, yanakupa utamu wa kuketi, sio mbao, sio mawe, sio vyuma. Basi kumbuka, tatafakaru, kumbuka, kwa kuwa una akili, una busara, hizo ni neema za nani? Allah. Unasema subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah kwa neema zote, ndogo, kubwa, chache, nyingi. Yani wewe unakuwa mtu wa Allah tabaraka wa taala. Aina ya tatu, wa ala junubihim, na wakiwa vitandani mwao wamelalia mbavu zao. Pale mtu amemaliza akachokeshwa na ulimwengu, kama ni masomo, kama ni kazi, kama ni mitihani, kama ni anakwenda kwenye jeneza lake anatafuta sanda, yani katandika shuka na shuka nyingine atajifunika wakati huu. Lakini hapa Ulaya usithubutu, unakokota blanketi nzito moja chini kusudi mbavu zisipigwe na baridi, na vingine viblanketi juu yako. Ama kwa kwetu huko mashallah wamejaaliwa kheri bwana, wanajifunika shuka tu. Allahu akbar. Na kwa mbavu zao, mbavu maana yake nini? Anakwenda kusalimu amri. Utasinzia ukipenda usipende. Eti si mimi sijui nanyanyua vyuma, sijui niko bodybuilding, sijui vitu gani. Usingizi super power, hata hujui sekonde gani umeondoka. Yani ile roho ikichukuliwa ikaenda, basi wewe ukiwa umesahau kuzungumzia mirathi yako na ukazungumzia madeni yako, jamani kifa hivi nakwenda kulala, sijui kama nitaamka. Jamani nitizamieni, mtanilipia madeni fulani na anandai kadhaa na nini, na mimi nadai mtu mwingine. Ndio maana watu kabla kuzika wanauliza, maiti huyu marehemu huyu hana mizigo ya madeni? Aliacha usia wapi? Kaandika popote pale tujue. Wengine siku hizi ndio wanajua kama wataamka, wala hakuna usia wa kuandika wala usia wa kusema. Tunajiamini sana na watu wanakufa ghafla, tunasikia tunazika, ila tuko na nyoyo ngumu. Allah tunusuru katika mambo ya Rabbil Alamin. Junub, jambo moja ni wewe, na junub ni mbavu nyingi. Hawa wako na step hizi tatu, wakiwa wima waumini, wakiwa wametembea wamekaa na waumini, wakiwa wameenda kulala waumini. Sasa tamko la wayatafakkaruna na wanafikiri ni wakati wa aina zote hizi tatu. Sio utafikiri wakati wa kwenda kulala kwa sababu hauna misukosuko tena, sio unakwenda wapi na business zimeshafungwa. La, wakati wote mchana hadi kulala wanafikiri, yatafakkaruna, na fi'lu mudari' yadullu ala alhali wal istiqbali. Fi'lu mudari' kitendo cha sasa hivi ninasema, na kitendo hiki kinaendelea mpaka muda ujao. Nitakaposimamia ndio nitakuwa nimemaliza kusema, lakini ikiwa nitasema miaka 10 ijayo, hii yatafakkaruna, yatafakkaruna inatumika.
I from Nala because we local onto Nala.
Jamani, kuna mtu anafungua televisheni yake bana, atusamehe. Wayatafakaruna, yani muda wote, every time, every minute, every day, every month, every year, kila wakati yatafakaruna, wanafikiri. Unakuta watu kama wa Allah anawalinda magonjwa ya Alzheimer. Alzheimer, mnajua magonjwa gani kwa Kifaransa? Sijui kwa Kiingereza nasemaje, labda Ustadhi Faisal atusaidia. Yani magonjwa ya kusahau, mtu anafutwa, yani kama vile ubao ulikuwa umeandikwa darasa, alafu mara unafutwa, hakuna anayeweza kuona tena wala kukumbuka kulikuwa kumeandikwa nini. Ajabu sana, subhanallah. Nini memory ya inafutika kabisa. Mtu anamuona mtu ambaye mzee wa miaka 80 anaambia kijana miaka 20, wewe tuliwahi kukaa darasa moja. Ha? Subhanallah, ni magonjwa yanatisha. Na dawa ya magonjwa haya ya kukosa kupoteza memory, yani dhikrat, memoir na nini, yanatibiwa bila kwenda kutafuta dawa, kwa sababu yatakapokuja hayatibiki. Sasa wewe kukinga yale magonjwa ni kukaa unasoma habari nzuri kama hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, za Mtume Muhammad sallama na hekima, alafu unakaa unafikiri, unaipatia memory yako nguvu, forces, power, nguvu. Yani kama vile wewe ukiwa haufanyi spoti, ukatembea, ukanyanyua, ukafanya kusudi uchunge mwili wako, kila kaugonjwa kakikuvamia kana kupitua, hata kaugonjwa ka ovyo ovyo, hili jamaa hili nyumba nzuri ya wanapenya wale jamaa wasioonekana wale, ila kwa vyombo. Kwa hiyo wayatafakaruna fi khalqi samawati wal ardi. Kwa nini khalqi samawati wal ardi sana? Kwa sababu ni vitu vizito, yani ukiangalia tu mbinguni unaona woga, na Allah yuko mbinguni akatuwekea viumbe vidogo viko chini yetu, tunavikanyaga vingine bila kuona wala na wengine wanakanyaga kwa kusudi, na viumbe vingine tuko sawa kama ni mahindi, vingine vinatuzidia kama miti ya embe na kadhalika na tende, vingine majabali. Baada ya majabali ndio kunaanza sasa sayari almajmuatu shamsia, yani wanaitwa familia ya jua, ndio hao mwezi na nyota na sayari zingine. Wayatafakaruna fi khalqi samawati, kitu hiki kimeumbwa vipi? Bighairi amadin tarawunaha, bila nguzo inayotoka hapa ardhini na kwenda mpaka kule kwenye mbingu yenyewe. Kitu kinatisha bana, lazima wasema subhana, subhana, subhanaka, takatifu ni wako, nguvu ni zako, uweza ni wako. Wakishaiona ardhi yenyewe na udogo wake, watu siku hizi wanaweza wakaizunguka kwa masaa kadhaa, kwa sababu vyombo vinavyokimbia mbio vipo na viumbe vingine ambavyo bado hatujaona. Sasa vile tunavyoviona vinatutisha, vinatustaajabisha. Je, vile ambavyo hatujaona, mfano au shekhe, nini tena hatujaona? Nani alishaona kursi ya Allah tabaraka wa taala? Kursi, kiti cha Allah tena si kiti chake cha kukalia kama sisi hivi, subhanallah, eh? Eti nimekaa kwenye kiti hapa nimemaliza. La, kiti anachotilia miguu yake mitukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa Kiarabu hicho kiti kinaitwa nani? Kinaitwaje? Al-Kursi. Al-Kursi ni kiti, lakini hicho hicho soma kule kwenye Ayatul Kursi, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, yani kiti chake kina ukubwa kushinda mbingu zote saba na ardhi zote saba. Kwa sababu katika elimu ya Jiolojia wanasema ardhi, wengine wanakwambia ziko sayari mbalimbali kama vile ardhi, ndio maana na ardhi ni saba. Wengine wanakwambia ni katika tumbo la ardhi muna sura ya juu tunayoiona. Ukichimba unakuta kuna kiwango fulani, mita kadhaa huko chini panageuka, ukichimba tena panageuka, pengine hivyo hivyo mpaka tabaka saba. Wa minal ardi mithlahunna, kama vile mbingu saba na vile vile ardhi saba. Sasa mbingu ya kwanza iko hapa, mbingu ya pili iko hapa, ya tatu iko juu yake, ya nne iko juu yake, ya tano iko juu yake, mpaka ya saba kwa mzee Ibrahim alayhi salatu wasalamu. Fi khalqi samawati wal ardi. Kisha wanastaajabika, wanasema rabbana, mola wetu. Rabbana imekuja hapa,
Lakini nitaka kupunguza sauti ya.
naam, rabbana, rabbana, wanasema sasa hapa wanamwita kwa jina la Bwana. Allah ni kule juu, hapa ni Rabb. Rabb vipi sasa? Samawati na ardhi ni mahala pa kupata riziki. Mvua kama haikutoka huko kwenye samai ikamwagikia kwenye ardhi, tunapata ukame. Tukikaukiwa na maji na wanyama wanakufa, na sisi tutakufa, kwa sababu viumbe vingine tunavyoishi kwa kuvitumia navyo vimekufa. Mimea hamna, hatupata samaki, hatupata nyama, hatupata matunda. Na ardhi ndio inapandisha sasa. Hizi fadhila za Allah ndizo zinazotumiwa tamko la Rabbuna, Rabb, Bwana mmakinishaji wa maisha yangu. Oksijeni ikiondoka tu hapa kidogo, sote tunamalizika, na ndio pumzi tu, pumzi tu, hewa tu inajipitia. Kama Allah hakuleta upepo hapa ardhini ukaweka mazingira mazuri, ukachukua mbegu, upepo ukazipeleka zile mbegu hadi kuzalisha vyakula vingine, inaitwa atalqih, yani upepo unakuja na mbegu unamwagia katika uke wa viumbe vingine vile vinakutana ili matunda yapatikane, ardhi imee. Upepo unachonga milima, inaitwa nahtul jibali katika lugha ya jiografia ya Kiarabu. Nahtu manake unaona milima ya ajabu ajabu mengine huku juu pakubwa, hapa chini pamelika, pamechongeka. Nani kachonga? Upepo. Subhanallah. Ikifika hapo nasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, Bwana wetu haukuumba yote haya vyote hivi kwa upuuzi, batilan, utukufu ni wako. Watakao kuletea shirki wao na shirki zao, watakao kupinga hawakuabudu hawakujui kazi yao. Wewe mwenyewe mwanadamu ni dalili, ni aya katika aya za Allah, licha ya viumbe vingine. Wewe mwenyewe wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu mkijichuja mkajichuja, una kilo ngapi za mafuta wewe? Una kilo ngapi za maji? Una kilo ngapi za damu? Una lita ngapi eh? Una kilo ngapi za minofu na mifupa? Hizi nywele zinakwenda zinarudi, zinatoka wapi? Mtu anaweza kumia ngozi au wapi ameungua, kuna kuja ngozi zingine zinatoka wapi? Mbona hakuna tuoni eh? Kipande kikubwa cha ngozi kinachomenyeka tuone kinamenyeka vipi? Miujiza mitupu shekhe. Lakini vile vile pembeni yetu kuna wanyama. Angalia kasuku, angalia namlu. Kuna sura ya suratu Namlu, sura sisimizi. Sijui Tanzania wanahitaji sisimizi. Ala kuli hali ni yule namlu ambaye amezungumza na Mtume Suleimani. Astaghfirullah, aliwaambia wenzake, jamani, kimbieni haraka, ficha maini, Suleiman anakuja, si wakanyage yeye na jeshi lake. Kukapatikana suratu Namlu, suratu Namli. Sasa haya yote ni kwamba kuna viumbe wadogo sana hatuwaoni, lakini wana heshima kubwa sana.
Allah aliwaumba kwa ajili wawe ni alama kwetu za utukufu wake. Kwa hiyo na wewe ni aya katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni dalili ya Allah jalla jalalu. Kwa hiyo subhanak, utukufu ni wako. Faqina adhaba nar, katika mwisho wa aya hii ni tutupe mwisho mzuri, tukinge na moto wa jahannam. Aya ni nyingi hapa, tunaelekea tena kwenye surati, katika sura za Juzu Amma, watu wengi wamehifadhi. Billahi minash shaitani rajim. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir, hadi mwisho wa aya. Al-Ghashia, sura ya Ghashia ni kwa siku ya Kiyama, watu watafunikwa na misukosuko ya Kiyama. Kwa hiyo Allah anauliza swali lakini hataki jibu, kwa sababu ukimuuliza mtu mwenye akili anayefikiri vizuri, si kwamba utachoka kupata jibu. Naam, afala yandhuruna, hivi watu hao wanaonipinga Maka na leo wananipinga Soviet Union ya zamani, wananipinga wazungu hawa, wengine ni Wakristo si Wakristo, wengine ni Mayahudi si Mayahudi, ha? Afala yandhuruna ila al-ibili, hawaangalii ngamia, waiangalie, ha? Sio kuangalia tu vile ilivyo na nundu, ha? Moja, kuna wengine nundu wawili. Afala yandhuruna, sio kwa kuangalia tu kwa jicho, ni kuangalia kwa kutafakari. Ndio aya zinasema thumma tatafakaru liulil albabi. Hapa pote Allah ametupa macho ya kuangalia, lakini sio tuyatumie kwa kuangalia tu, tukiona tufikiri, tukisikia tufikiri, tukionja tufikiri, tukinusa tufikiri, tukigusa tufikiri, tukigusa tufikiri. Ndio tutakamilika kabisa katika utu wetu, wanadamu wetu, na heshima yetu ni fikra. Ila al-ibili, ngamia, kaifa khuliqat, imeumbwaje? Mimi sitosema kwa sababu sijakaa na ngamia nimchunguze yote, lakini kitu najua ngamia kaumbwa ni kiumbe wa kwanza kutahamali na kuvumilia mchoko, kuvumilia matatizo ya mizigo mgongoni mwake. Ardhi ya ngamia kupata maji ni mtihani, ndio maana akinywa na kunywa lita nyingi kweli kweli, zitamchukua muda hata wa mwezi na zaidi miwili mitatu. Nani mnyama mwingine anaweza kuishi hivyo? Abebe katika hali jangwa, jua kali, na anywe mara moja. Halafu mkojo wa ngamia dawa, nini, maziwa ya ngamia dawa. Alafu ngamia ana akili nyingi sana, anafikiri, anakuwa wakati mwingine anaangalia hapa hawezi kupita pale, anaweza, anajua mazingira yake. Hebu mwangalieni huyo nyinyi Waarabu, nyinyi watu wa Maka. Sisi Afrika kule tutapata wapi ngamia? Unaona, lakini tunajifunza na sisi tujifunzie kwa wale viumbe wengine, kwa vile viumbe vingine. Kuna viumbe vya ajabu, kasuku tunazo. Kasuku mdomo wake wa chini wa juu inaweza ikapishana. Hakuna ndege mwingine anaweza kuwa na hiyo hii fadhila, na ndio maana kasuku anaweza akazungusha maneno akaigiza ukadhani ni mwanadamu kuliko ndege zingine zote. Tunao mbu, japo wanatudunga, wanatutia malaria, vile viumbe visivyoonekana, lakini mbu ameumbwa namna gani bwana mpaka kuja kukupiga wewe, kukudunga? Hebu tusome mambo ya watu wa utafiti. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, yani Allah anatuambia, anatuamrisha tuwe kila mara tunafanya utafiti. Ndio ilmu, kufanya utafiti, sio kukaa tu unakubaliana na yale uliyosoma ukasomeshwa umesha yasahau miaka 20 30. Wengine wanasoma tu kwa Pitisha muda, wengine wanasoma kwa ajili ya kupata karatasi, wengine wanasoma ili apate karatasi atapata kazi. Makusudi ya ovyo ovyo. Hapa makusudi ya ilmu kwanza ni kutoa ujinga, kwanza ni kutoa ujinga, ndio maana ya ilmu. Kisha ukipata kazi, ukipata faida na nini kwa ile ilmu, ni moja katika innama yarfa llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Allah anatuambia anawainua wasomi wenye imani katika jamii zetu daraja daraja. Wa ila samai, na mbingu hii tunayoiangalia usiku na mchana. Kaifa rufiat, vipi imeinuliwa, yani ilivyotandikwa. Rufiat kuna maana ya kusikika kama ni kama vile dari lililotengenezwa likainuliwa likatandikwa. Ndio maana rufiat, limenyanyuliwa mbali yetu, likawekwa mbali na sisi. Hatuwezi kufikiria hata ndege, hata roketi, hata vyombo vyote vinavyopanda angani kule, vyote vinaogelea hapa katikati na sisi ardhi. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na vipi milima tuliiweka imara. Nusibat, yani kama vile unaona watu wakijenga nguzo, nyumba wanaweka nguzo inaingia ndani ya tumbo la ardhi. Nusibat. Na hivyo hivyo wana wa elimu ya jiolojia wanakuambia ukiona mlima mbele yako, Kilimanjaro au sijui Everest, ukiona nini basi ule urefu wake wa kilomita 7 kwa juu, kwa ajili ardhi isitikisiki, Allah aliweka tumboni mwa ardhi mara mbili, yani 14, antamida bikum, ili ardhi isi yumbi yumbi. Wewe ukiangalia utasema ni haka kamlima tu hivi, lakini tumboni mwa ardhi ni mara mbili. Milima inaleta mambo mengi, kheri nyingi sana milima. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, na vipi ardhi litandikwa kama chapati, kama chapati, kwa sababu ni duara. Fadhakir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kumbusha, wakishasikia yote haya, je, wataniabudu mimi Allah, wanipwekeshe peke yangu? Wakiwa na shida waniombe mwenyewe bila ramli, bila kupiga ramli kwa wao wazandiki wahuni wapiga ramli, bila hirizi, bila chanjo, bila machale, sijui hivi wameniambia waganga wangu, sijui wameniambia watu. Wanakwambia nini wewe? Allah alikuumba kutoka mbali, hawakujui. Amekupa uwanauke na uwanamume kamili. Huyu huoni kama anaweza kukuendesha mpaka mwisho? Na ukiumwa sasa amekuruhusu dawa halali. Hadi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tadawau bimuharamin, msiwi munajitibu kwa dawa za haramu, dawa zikiwa ndani yake mapombe, zikiwa ndani yake manguruwe na vitu vingine. Kwa hiyo fadhakir innama anta mudhakir, kumbusha yote haya, wewe ni kazi yako ni kukumbusha tu, hulazimishi watu kuwa Waislamu, lakini kumbusha. Aya ya 17 mpaka 21 Surat Al-Ghashia, na mwishowe waqala Allahu ta'ala afalam yasiru fil ardi fayanzuru, je, hawatembei hawa wajinga wa Maka hao? Wamekalia tu ni Maka ni Maka tu. Wakipata biashara kidogo wamekwenda, watembee ardhini waangalie maajabu mengine hawajaona wala hawajasikia. Na sisi hivyo hivyo tunaitwa na Allah kutembea ardhini, sio ndege tu huyo unaruka huyo unaruka, tembea chini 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 chini, kama wengine jamaa fulani wanafanya dawa, wanakwenda kijiji kwa kijiji, wanaona, wanasikia, wananufaika. Kwa hiyo na wewe ukitembea kijiji kwa kijiji utapata watu wengi wa kupiga dawa. Surati Muhammad namba 10 sallallahu alaihi wasallam, aya hizi wal ayat fil babi kathira. Wanasema mzee wetu anasema Imamu An-Nawawi, na katika mlango huu aya ni nyingi. Wa min alhadithi as-sabiqi, katika hadithi ya zile tumesoma katika mlango uliopita kwenye babu al-istiqama, alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili ni yule mwenye Kuihisabu nafsi yake. Je, kabla kwenda kulala utaihisabu nafsi yako, yale uliyosema kutwa ya leo na yale uliyotenda kutwa ya leo, mema na mabaya? Kabla hujalala kwenye tandiko lako na kwenye jeneza lako, utashukuru kwa yale mema uliyotenda kwa leo, yale mazuri uliyosema kwa leo, na saha nzuri ulioambia watu, na yale uliyofanya makosa umeyataka radhi, watu uliowafanyia madhambi leo umewataka msamaha kabla hujafa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuhifadhini kwa kweli leo ya kemkem kabisa, narudi kwenye uwanja wa tafsiri. Naam. Naam Sheikh,
Amina, Allahumma amin. Naam.
nilikuwa nataka niulizie kuhusikana na suala hili la viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyoonekana na vile ambavyo vionekani.
Sote sote sote. Naam.
Huenda nyinyi katika ilmu ya hadithi, katika kupitapita, huenda mnaweza mkawa mko na kidogo ambacho mshawahi kukisikia. Kuna kiumbe kinaitwa extraterrestrial. Hiki kiumbe kinasumbua sana ulimwengu, mpaka Amerika wameshaweka vitengo fulani vya kuweza kutafuta kwamba kiko hakiko. Eske katika mujibu wa sheria za Uislamu au katika mafunzo ya Uislamu, kiumbe kama vile hiki kipo au ni imagination tu za watu ambazo wanafikiriaga? Ndio swali langu hili katika viumbe vya Allah.
Ulimwengu una siri nyingi. Allah amesema kwanza ndani ya Qur'ani bila hadithi wala nini, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah anaumba yale mnayajua na yale ambayo msiyoyajua. Kwa hiyo watu wakitokewa na mauzauza au vitu ambavyo hawavizoei wanasumbuka, kwa sababu wamezoea maisha ya kawaida, vile wanavyovijua vimeumbwa ndio hivyo. Lakini kuna maajabu. Allah anasema katika Surati Ar-Rahman, kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku ana mambo mapya anayofanya, sisi mengine hatuyajui. Na ndio maana nimesema kuna viumbe tunavyovijua kwa kuvisikia, vimetajwa katika elimu zetu, na vingine tunavisikia vikipimwa katika viwiliwili vyetu na viwiliwili vya wanyama, na vingine tunasikia viko katika mbingu mbali za mbali, na mpaka arshi ya Rahmani hatuna fikra na arsh, kiti cha enzi cha Rahman, kikubwa kuliko kursi. Kursi ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi, na vyote ni kama kifaranga kidogo tu unatupa kulingana na arshi ya Rahman, unatupa jangwani hivi, kifaranga hakionekani. Sasa siku za kiyama zinasogelea, lakini bado hatujamuona Yaajuja na Maajuja hata mmoja. Tuna habari zimo katika Suratul Kahfi. Hawa watu ni wafupi sana na wengine ni warefu sana, wanakula kila kitu. Wapo. Je, wako wapi? Muda wao kutoka unasogelea. Mbinguni kule kuna sayari nyingi sana. Vile tunavyovijua ni hivi, hawa jamaa wamejitahidi kwa kuvaa ile miwani zile, darubini za mbali, ndio tu mwezi unaonekana, hakuna shida, lakini ukubwa wake sio sawa na jicho letu, ukubwa wake mkubwa sana, lakini jua ukubwa wake na jua kuliko sayari zote ni kubwa sana. Na kuna Neptune, kuna kinafasi ambacho ni kisayari cha bluu, hakionekani kila mara moja kwa mwaka, kiko kidogo sana na kiko mbali sana kuliko sayari zingine zote. Kwa hiyo ndio maana wale jamaa wanavyohangaika wanadhani kwamba katika hizo anga za mbali kuna viumbe vinateremka vinawaachia maajabu ajabu, mpaka wanachora, wameona sijui kitu kinaruka kinakwenda. Huenda kipo, kwa sababu unajua kuna ulimwengu wa majini, kuna na miujiza, kuna mambo ya ajabu ajabu. Mtu anaweza akanyanyuliwa asiwe kwenye ardhi na asiwe angani, akawa Amening'inia hapa, wewe huwezi kuona amekaa kwenye kitu gani. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijapata hadithi sahihi inaniambia kuna hivyo viumbe, labda nitatafuta inshallah, lakini sijasikia wala sijasoma wala sijaona. Huenda tutafikia kujua hivyo viumbe vya nje ya ardhi viko sayari gani, lakini sayari zingine zote ni kama vile nyumba zetu za ardhini. Kuna jirani wa karibu na kuna jirani wa mbali, sote tuko ardhini, na wale wako huko angani. Anga ni upana usiokuwa na hii yetu tu ya anga yetu ya ardhini hii ni pana sana, iko na mabilioni na mabilioni ya nyota na sayari. Kwa hiyo si rahisi kusema wako sayari fulani, na ndio maana hata wenzetu wanahangaika, lakini huenda kesho na kesho kutwa inshallah, au karne zijazo, kama tutakuwa bado hatujafikia kiama, tutapata ufumbuzi wa yote inshallah tabaraka wataala.
Shukran Sheikh, hilo swala ambalo linanivunjaga kichwa sana extraterrestrial katika maisha yangu. Na kuna mtu alipandisha mkono iPhone, karibu.
Ahlan wa sahlan.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, nataraji hamjambo wewe na familia nyie wote.
Sote alhamdulillah tujambo, na nyinyi pia naamini hamjambo.
Hatujambo kiasi, alhamdulillah. Nitaka kuulizia hapo hapo kwenye ulisema kuhusu ni Ajuj wa Majuj, ikiwa watakuwa wameshatokea shekhe, mlango wa tauba bado unakuwa upo au unakuwa umeshafungwa?
Bado nakuwa upo. Mlango wa tauba unafungwa na jua tu
Nikizama.
likitokea kule linakoinukia, linakozamia, yani magharibi. Likitokea magharibi, basi hata mwenyewe anataka kuomba dua aache.
Okay.
Sio alama zingine zote, zingine zote bado dakika zipo za kuomba istighfari na dua na kadhalika, ila tu jua likitokea magharibi.
Shekhe, kula nyama ya ngamia inatoa udhu au?
Kuna kauli basi, si ni bora tu kutawadha bana. Unajua udhu unazidisha nuru kwenye uso wa mwanadamu Muislamu. Kila ukitawadha nuru, kila ukitawadha nuru, nuru, nuru. Ikiwa ngamia itakusukuma utawadhe sana. Wengine wanamume wavivu kutawadha, kama huku Ulaya baridi, anaweza kukaa na soksi siku tatu nne bila kutawadha, bila kuna hao wote matatizo hayo, hayo ni matatizo. Wanasema ndio hadithi ipo, isipokuwa haikukatazi kula nyama ya ngamia. Na
Shekhe, huu mwaka hukujaliwa kwenda umra?
bado sijajaliwa insha Allahu taala, kama unajua tunakatazwa kukata tamaa kabla hatujafa.
Naam, shukran, barakallahu fik. Allah
Naam Sheikh.
Shukran.
kuhifadhini.
Naam. Ikawa pako mwingine anaweza kuuliza swali inshallah, anaweza kupandisha mkono au akafungua mikrofoni inshallah, kama hakuna.
Nimejitahidi nimalize mapema kidogo, nimeshindwa kwa sababu aya zilikuwa zinahitajia kuwekwa wazi vizuri, mashallah.
Na jana kidogo tulichukua muda wa maswali, ndio maana tumetoa ofa leo.
Aywa, mashallah.
Naam. Hapa na swali moja mbili inshallah tunamkaribisha ili tuweze kumaliza biidhnillah.
Ahlan wa sahlan.
Pia tunawashukuru wasikilizaji na wafuatiliaji, mashallah, leo wameitikia darsa kwa wingi. Allah wahifadhi na wabarik.
Allah wape pepo tu, Allah wape pepo, Allah wape pepo.
Bismillah, mashallah. Allahumma amin, Allahumma amin,
Naam, watu kama wanapenda pepo, nadhani ni nini?
Amin, amin.
Allah na awape pepo wote bwana, na wengine pia waamshwe. Kuamshana ndio vizuri, na nyinyi mwe mnawafikishia wengine hawakusikia haya eh?
inshallah.
Hiyo ni amri ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana kubaki na wewe mwenyewe yako mwenyewe tu eh? Sio vizuri, hiyo itakuwa ni ubakhili.
Naam Sheikh, tufunge kikao inshallah, naona hakuna swali.
Alhamdulillah rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.